Sema mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa kiume. Je, mnalijua hilo? Nataka kuona watoto wanaochangia leo. Nione mikono juu wanaopenda kuchangia hii mada leo. Serengeti oye! Sasa ni siku ya leo mtoto wa kike. Kwa nini tunamwangazia mtoto wa kike? Lazima watu waelewe. Unaweza kuona kama tuko tofauti sana, sema mbona mnaongelea wasichana muongelee wavulana. Tunaongelea watoto wa kike, tuna sababu maalum. Kwanza, wanawake tunawatumia katika kipimo cha maendeleo ya taifa lolote. Tunapopima maendeleo ya taifa, moja ya vigezo tunavyovitumia kujua kama taifa hilo limeendelea ni vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 pamoja na vifo vya mama wanapoenda kujifungua katika uzazi. Kwa lazima tumwendeleze mwanamke ahakikishe kwamba anapata uzazi salama. Na hatuwezi tukaufanya mwisho, tunatakiwa tuanzie chini ili ninyi mnapokuwa muwe mnajua kabisa kwamba ni mambo gani ya msingi kufanya. Na hii ni haki ya mwanamke, ni haki ya mwanamke peke yake. Wanaozaa ni watu wawili, mwanaume na mwanamume, mwanamume na mwanamke, si ndio? Mwanaume na mwanamke, si ndio? Mwanaume huwa hazai bwana. Anayezaa ni mwanamke, si ndio? Kwa lazima tumlinde mama. Tuna zaidi ya wanawake. Ukichukua wanawake 100,000, karibia wanawake 380, tuseme 400 basi, ili tusije tukasahau, huwa wanafariki kila mwaka wanapoenda kujifungua. Sasa lazima tuwalinde. Ndio maana hata mkisikia tunapiga kelele tunazuia akina mama wasikeketwe, tunajua hiyo moja ni chanzo kinachosababisha vifo wakati wa kujifungua. Serengeti oye! Na bahati nzuri itakuwa wakali zaidi. Na sasa mwanamke tunamwendeleza zaidi tukiongozwa na amiri jeshi wetu mkuu mwanamke. Wanafunzi, mnamjua amiri jeshi mkuu? Hebu tupige kelele yake. La pili, la tatu kwa kelele. Asanteni sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Watoto wanaoingia sekondari Januari hawakai chini tena. Wilaya Serengeti ametupa madarasa 58. Piga kelele yake na kelele yake ile ya Kikuria kabisa. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kujali watoto wake. Sisi wote ni watoto wake. Ambaye sio mtoto wake asimame. Ala, kumbe sisi wote ni watoto wake. Kwa leo tutakuwa na mdahalo hapa, tutajadili haki za watoto, hususan haki ya mtoto wa kike. Tunataka kujua, je, kuna tofauti ya haki kule tunakotoka na hapa tulipo kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume? Sawa sawa jamani. Baada ya kusema hayo mengi yaliyowachosha sana, niseme sasa nimefungua kongamano, tuanze mjadala.